Manchester United wako hatarini kumpoteza Mfaransa Raphael Varane kwa uhamisho wa bila malipo msimu ujao, huku kandarasi yake ikitarajiwa kumalizika mwaka mmoja mapema kuliko ilivyotangazwa hapo awali. Barcelona na vilabu vingine vikubwa vya Ulaya vinamfuatilia mshambuliaji wa Manchester United na Uingereza Mason Greenwood ambaye kwa sasa yuko kwa mkopo wa msimu mmoja huko Getafe. Napoli wamefanya mazungumzo na klabu ya mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen kuhusu kuongeza mkataba wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 hadi 2026, ikiwa ni pamoja na kipengele cha kumwachilia cha takriban euro milioni 115. Kocha wa zamani wa Manchester United Erik ten Hag hayuko hatarini kutimuliwa, kwani klabu hiyo haitaki kufanya maamuzi yoyote makubwa hadi mauzo yanayotarajiwa ya asilimia 25 ya klabu hiyo kwa shirika la Sir Jim Ratcliffe kutatuliwa. Hata hivyo, mkufunzi wa zamani wa Chelsea na Brighton Graham Potter anapigiwa upato kuchukua nafasi ya Ten Hag katika klabu ya Manchester United. Kocha wa zamani wa Wolves Julene pia yuko tayari katika nafasi nzuri ya kurithi mikoba ya Ten Hag ikiwa klabu hiyo ya Old Trafford itaamua kuachana na Mholanzi huyo. AC Milan wapo kwenye mazungumzo na Arsenal kuhusu mkataba wa mkopo wa beki wa Poland Jakub Kiwior, huku beki wa Borussia Monchengladbach na Uswizi Nico Elvedi ameonekana kulengwa na Chelsea Januari kufuatia jeraha lingine kwa beki wa pembeni wa Uingereza Reece James. Kushindwa kwa Manchester United kufuzu kwa hatua ya mtoano ya Ligi ya Mabingwa kumeacha pengo la euro milioni 28 katika bajeti yao ya uhamisho na huenda ikamaanisha kuwa wako tayari kupokea maombi ya kumuuza kiungo wakati wa Brazil Casemiro, mshambuliaji wa Ufaransa Anthony Martial na Varane. Chelsea wako tayari kumuuza beki wa Uholanzi Masen wakati wa uhamisho mwezi ujao, huku Aston Villa huenda wakamsajili kiungo wakati wa Red Bull Salzburg na Israel Oscar mwenye umri wa miaka 19 mwezi Januari kwa euro hadi milioni 50. Na tetesi ya mwisho katika soka la Ulaya hii leo, Wolves amekubali mkataba mpya kwa mshambuliaji wa Korea Kusini Hwang Hee-chan hadi Juni 2028 kukiwa na chaguo la msimu zaidi.